Leo nataka niwape historia ambazo ni nadra kuzikuta shuleni, lakini zitawaongezea maarifa kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Okay.
Na leo tunatulia hapa hapa nchini Tanzania, tunaangazia mambo mawili matatu ya kipekee yanayomhusu hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu.
Mm.
Yako mambo ambayo si ya kuchukulia poa ambayo yanamhusu enzi za uhai wake.
Ndio.
Kwanza kabisa, yani ukichukua kwa utafiti wangu ambao nimeufanya sasa, listi ya marais wote ambao wameiongoza Tanzania, rais ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kupika, yani mpishi bora kwelikweli kuliko wengine wote ni Benjamin Mkapa.
Wewe sasa. Mm. Wewe alikuwa anapika nini?
Alikuwa mtaalamu wa kupika kwa sababu alianza kupika akiwa
Vyakula
Ah, unajua upishi umegawanyika.
mdogo sana. Mtaalamu wa kupika vyakula mbalimbali, yani kama enzi hizo tukisema ghetto boy, yani alikuwa zikija chapati za kusukuma twende, ugali sijui na mboga gani, anajua kupika mboga mbalimbali, anajua kupika ule wali wa kuchemsha, wali wa kukaanga, unaona, yani utundu utundu kama huo.
Mm. Okay. Mm. Mm, mm. Unajua kwa nini nimeuliza anapika nini, Devi?
ni role model wangu. Mimi mwenyewe mpishi mkali sana.
Ndio, naam. Sasa unashindwaje kuwa mpishi mkali?
Mbinguni tutafika tukiwa hoi.
Mpishi mkali sana.
Unajua kwa nini nimeuliza anapika nini ama alikuwa anapika nini?
Wewe unataka baga, enzi hizo baga ilikuwa wapi Salma?
Kwa sababu no, kuna baadhi ya vitu ukisema kwamba fulani ama mtoto wa kiume mwanaume anapika, unaweza kusema of course, okay, kweli anamaanisha. Lakini uchukue mboga za majani hapo, unakatakata nyanya, vitunguu, unachemsha hapo, dakika 2 zimeiva, eti unasema unajua kupika.
Kwani sio chakula?
Mm-mm.
Fundi anapika kwa mtindo tofauti tofauti.
Ah, ah.
Na yeye
Mpaka aitwe fundi ni fundi kweli.
na yeye alipata uwezo huo kwa sababu wakati anakuwa, unajua alikuwa mmoja kati ya watoto wa mwisho mwisho wa mamake Stefania.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukasema mara nyingi alikuwa akipenda kukaa na mama. Kwa alikuwa anakaa pia baadhi ya muda na mama jikoni.
Mm. Mama's boy.
Hata jina ambalo amechukua hii ya pili sasa la Mkapa sio jina la upande wa baba.
Mm.
Ni kwa mujibu wa sheria za kabila lao, ni unachukua jina mtoto wa mwisho anapewa jina la upande wa mjomba. Kwa hiyo ile jina la Mkapa lile ni jina la upande wa ujombani.
Kwa hiyo tukiwasikia wakina Mkapa ni wa ujombani kwake.
Okay.
Ni wa ujombani kwake, nadhani ni wa Makua ndo ana utamaduni huo.
Mm.
Yaani watoto wa mwisho wanachukua jina kutoka ujombani.
Ujombani.
Sasa la mwisho pia alikuwa mtaalamu sana wa kucheza muziki.
Okay. Ah, hapo sawa.
Yaani role model wangu kila kitu.
Hapo hilo nakubaliana na wewe kwa sababu nililiwahi kulishuhudia.
Kila kitu.
Na unaambiwa sasa story moja, alivyokuwa anasoma chuo kikuu cha Makerere, mabinti mbalimbali walikuwa wakivutiwa na namna ambavyo alikuwa anacheza.
Mm. Na uchezaji wake.
Mimi mabinti
Unajua
Naishia hapo.
mimi sikuwahi kuwavutia.
mabinti nao huwa wanavutiwa na vitu vidogo vidogo.
Sana. Sana.
Walikuwa wanavutiwa naye kweli kweli kwa staili zake maridadi ambazo alikuwa
Eh, eh. Mm. Aina gani ya muziki ambao alikuwa anapendelea sana kucheza?
akicheza. Hawajazungumzia pale kwenye kile kitabu chake ambacho ndo nimetoa details zote huko, lakini amezungumzia kama mtaalamu wa kucheza muziki ya aina mbalimbali.
Mm.
Maanake alikuwa fundi.
Okay.
Na wewe ulimshuhudia akicheza muziki wa aina gani?
Okay. Bolingo.
Yale mambo ya CCM mbele kwa mbele.
Hapo ni kuangalia tu nyakati zake.
Inakuwa ni rumba ile zukurumba
Rumba bwana.
Okay.
eh. Unajua bolingo kidogo iko juu.
Zuku rumba.
Ile zukurumba fulani hivi. Mm.
Na nikikupa challenge wakubwa hapa katika wote ambao tumewashuhudia, tutakubali yeye ndo namba moja kwa kucheza
Mm.
Mziki.
marais ambao wameiongoza Tanzania mpaka sasa hivi.
JK sio masiala wewe.
Kwa kipimo kipi sasa?
JK naye anaupiga mwingi kwa vipimo vya kumuona hata kwenye kampeni, kwenye vibe.
Eh.
JK sio masiala kwenye rumba.
Tena JK yuko very flexible kucheza hata na mtu mwingine.
Mzee JK. Ala?
Kwenye rumba.
Akamshika mkono hivi akazunguka kidogo. Ah, oh.
JK yuko vizuri kwenye rumba bwana.
Zikaka namba moja. Ala.
Eh.
Babuja.
Unajua Zungu, wewe unaweza ukawa unacheza mahiri sana wa kucheza pengine mziki, lakini kucheza na mtu mwingine inahitaji ufanisi wa hali ya
Ndio. Reggae. Aha.
Ili
juu.
Lakini I
kumfanya naye acheze.
Acheze, umchezeshe.
enjoy. Naam.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.